Niache Mary, nakwambia usiniache Mary.
Sikutaki.
Usiniache Mary, usiniache.
Sikutaki nini ama nikuchape wewe?
Ah, Mary, Mary, Mary. Aki, ukiona mwanaume amekupigia magoti, ukiona mwanaume amekupigia magoti, elewa. Aki, amenitafuta na akisema nataka tumpatanishwe. Please elewa kumsamehe kama alikuwa amekosea, please uweze kumsamehe. Coach Kundu, unasema
Siwezi.
Mimi Mary, mimi nakupenda Mary.
Siwezi.
Hata hilo mimi niko tayari Mary kufanya kila kitu.
Siwezi. Nastaki.
Niko tayari.
Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ya kwamba hii ni show ambayo inaunganisha watu wamekosana ili kuwarudisha pamoja. Na leo show ya leo iko lit. Kumbuka ya kwamba tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Coach Kundu. Coach Kundu. Mambo Coach Kundu?
Nashukuru Mungu anasaidia bwana.
Yes. Nasikia Coach Kundu umenitafuta yes.
Nimekutafuta sana.
Umenitafuta ukanitumia text ukanicall leo ukasema ya kwamba lazima tukutane na wewe unieleze shida zako.
Bwana, mimi nina matatizo.
Una matatizo.
Najua matatizo yangu ya kwanza ulinisaidia, lakini bado nina matatizo mengine.
Nilikusaidia nakumbuka nimewahi kusaidia.
Nina matatizo mengine. Mimi bwana, kama unavyojua bwana, mimi nina mtoto wangu mzuri tena mtoto mweupe mweupe hivi.
Ehe. Eh.
Unajua nampenda sana yule mtoto.
Mtoto mdogo ama ni mkubwa?
Mke wangu mimi.
Oh, bibi yako.
Ehe.
Ehe, niambie sasa.
Sasa bwana, mimi bibi yangu yani nilioa lakini ni kama niliolewa.
Wewe hapa sikupati vizuri.
Yaani mimi ndo mume mwanangu, we ni mpole. Mimi ni mume lakini mimi kwa hiyo nyumba niko kama mwanamke yani.
Hey, mpenzi mtazamaji, kumbuka ati ni Coach Kundu ambaye ameolewa, hajaoleka.
Hivi tunavyozungumza. Mimi
Ameoleka yani mwenyewe. Ameoleka kwa bibi eh? Tuendelee.
Sasa kuna siku mimi vile nilikuwa naandikia message tu.
Ehe.
Kuna siku mimi huyu bibi yangu nimempata na jamaa, nakwambia jamaa hilo. Nakwambia jamaa bonge la mtu.
Bonge.
Zinga la mtu.
Ehe.
Nikajaribu kidogo hivi, jamaa akanipiga tafurahi.
Tafrau ndio.
Akanipiga tafurahi hivi, mke wangu akanitoa mbio.
Ehe.
Akaniambia nisikuone hapa tena.
Kai.
Sasa mimi mke wangu jamani, tumekaa sasa hii wiki ya pili hatuongeleshani. Unaona? Na mimi nampenda mtoto wa kike. Sasa ndio maana mimi nimekuja hapa, mimi nataka angalau kama tunaweza zungumza, mpigia simu aje, tupatanishe maneno tuwe sawa.
So
Mimi mtoto wa kike nampenda eh.
Coach Kundu.
Mimi niko tayari hata kuomba msamaha, hata kupiga magoti.
Hiyo
Yeye amekosa, lakini nitaomba msamaha.
unataka kuniambia kwamba umekaliwa chapati na bibi yako?
Mimi nimekaliwa chapati bwana.
Na unajua kumpata na bonge la mtu hiyo haiwezi kuwa the main issue. Hata msemaji bado anataka kusikia. Labda kuna mambo mengine amekufanyia kwa nataka kuyasikia yote.
Ai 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 ai.
Eh.
Hata usinikumbushe mimi kwa nyumba ile mimi nakwambia ile nyumba nimekaliwa chapati.
Eh.
Ile nyumba mimi ndo naosha vyombo. Unanielewa bwana? Naosha nguo, naosha paka nguo zake za ndani.
Nguo
Tena usiku anipi mimi. Sasa hii niko na nakwambia hapo yani anipi.
hakupi waka usiku.
Nimekauka sasa hii sana.
Kai. So ngoja tu pale, tulia tu pale. Kwa nimesikia mambo yako na pia imenigusa roho. Na because imenigusa roho, wacha nimpigie simu nijue kama anaingia kwa hii show yetu, tuone kama sapatanishwa ama hapana, au sio?
Yani ikiwa vizuri yani ni aje tu, maana mimi yani nimechoka mwanangu.
Yeah. Wacha, I hope ni namba ndio ulikuwa umenitumia.
Lakini mimi bado nampenda.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mary wa Kidhomo.
Mary. So wacha nimpigie Mary ndio nione naye atasema aje, au sio?
Aya.
Yeah. Wacha tukingojea achukue simu, kumbuke na gereza, nimeona imeingia vizuri.
Lakini usimwambie ni mimi hata kuja.
Endelea kusubscribe, kushare na kulike.
Usimwambie ni mimi hata kuja.
Hello Mary. Yes, mambo. Mimi naitwa Eni Mpole na nakupigia simu kutoka hapo kwa Patanisho Show. Ya, kuna tu mambo ambayo ningependa kukuongelesha. Sijui kama unaweza kuja mahali fulani nikapa Roysambu hapa mahali hapa kwa hapa Roysambu.
Usimwambie ni mimi, usimwambie ni mimi.
Yeah, unaweza kuja?
Hata kuja.
Kwa dakika ngapi hivi utakuwa umefika hapa? Kuja kuna maneno ambayo maneno tu mazuri si mabaya ambayo nataka kukuongelesha kidogo. Sasa tafadhali kuja, tafadhali. Asante sana. Yeah, amesema anaingia hapa.
Amesema anakuja.
Amesema anakuja. Kwa dakika 5 atakuwa ameingia kwa hii show yetu ndio nione pia nieleze.
Lakini akikuja unisaidie, maana yule mwanamke huwa ananipiga mangumi, unisaidie.
Ati anakupiga mangumi.
Ananipiga mimi, ananipiga vibaya sana.
Mako. Mwanamke anakupiga ngumi.
Mimi na kwa kama nimemuona kwa umbali.
Wacha tuanze sasa kuja.
Aha.
Mambo.
Poa poa.
Yes.
Eh, naitwa
Wewe unaitwa Mary? Wewe unaitwa Mary?
Mary.
Mary, mimi naitwa Eni Mpole na hii ndio inaitwa Patanisho Show.
Mhm.
Kumbuka kwa nimekuita hapa kwa ajili ya Coach Kundu. Unamfahamu?
Huyu.
Eh.
Achana na huyu.
Niachana yeye. Mbona niachana yeye? Unamjua vizuri?
Mwanaume ovyo.
Ati?
Hata kwa nyumba hasaidii kitu.
Mako. Hasaidii kitu. Sasa tuko na time. Tueleze hasaidii kitu aje. Nataka pia mpenzi mtazamaji aweze kujua hasaidii aje.
Sasa nitawaambia aje. Huyu mwanaume kwa nyumba si chakula, si sabuni ya kufua. Eh?
Aya, Mary, umesema hasaidii chakula, si sabuni. Mnakula aje kwa nyumba ama huwa mnakula nini kwa nyumba?
Mimi anasema kibonge cha mwanaume. Huyo mwanaume ndiye anakulisha wewe. Ni nini wewe?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mary, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ati kuna bonge, amenieleza kuna bonge la mwanaume. Ati ndiye anamlisha? Ehe. Tuko na time. Tueleze labda hiki bonge inamsaidia kivipi pale? Amini anunua sabuni, anunua chakula.
Yeye ananipea pesa huyo mwanaume unasema. Na hiyo pesa ndio unatumia.
Coach Kundu.
Hata nguo zenye umevaa.
Unajua huko umenieleza mambo yote. Nakumbuka sasa ndio inaamuka. Coach Kundu, nieleze ukweli. Wewe hausaidii kwa nyumba?
Mimi kwa nyumba?
Hausaidii kwa nyumba? Na Mary, nimesikia ati huyu anaosha nguo kwa nyumba mpaka anakuvulia nguo za ndani, na hizo vitu zingine sijui gani.
Sasa atafanya nini kwa nyumba na hakuna kitu anasaidia? Si afue.
Mimi sikusema hivyo.
Hata asubuhi hukuosha vyombo tafadhali.
Mimi sikusema.
Hata unamwalau pia apike chakula?
Si apike.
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 Coach Kundu, mambo yako nimeona
Mimi hata wewe pia usema mambo mengine, mimi sijasema haya mambo yote, wewe mwambie mambo ambayo mimi sijasema.
Hapana, Coach Kundu, I hope tukianza hii show uliniambia wewe unaosha nguo, unapika chakula, mpaka unaosha nguo za ndani.
Mimi nimesema saa ngapi? Baby, mimi sijasema.
Mary, Mary, nimesikia anasema ati pia mambo ya kitandani unamnyima, sijui kama ni ukweli.
Mimi sijasema hivyo.
Umesema.
Nimesikia ati mnakaa kama ndugu na dada. Ati mnakaa kama ndugu na dada kwa nyumba. Na mmeoana.
Sijasema, haki huyu jamaa ni muongo, huyu jamaa. Huyu jamaa ni muongo.
Ngoja tu kidogo, kwa tu mpole, ngoja tu kidogo, kidogo tu. Mary, unaona Ngoja kidogo.
Mbona unasema vitu za uongo?
Coach Kundu, unajua hii ni Patanisho Show. Na hii mambo lazima kuja songa songa kidogo hapa. Hata kuchapa mimi niko hapa, hata kuchapa songa hapa kidogo. Coach Kundu, ukumbuka hii ni show ambayo nilikuwa nakwambia ueleze ukweli ili niweze kumpatanisha pamoja. So kama utanieleza mambo ya kwanza unanieleza iko hivi, sasa hivi ukuja uchange kwa hivi, pia itakuwa ngumu kwangu kuweza kumpatanisha pamoja.
Mimi lakini wewe unasema vitu vingine mimi zenye mimi sikusema.
Hapana.
Umesikia?
Sasa hiyo ndio mlikuwa
Mimi sijasema.
Hapana.
Hiyo ndio
Hakuna kitu mimi nimesema, ni muongo huyu jamaa. Huyu jamaa
Hiyo ndio mmenitia
Hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kitu yenye nimefanya nikakuita hapa ni kukueleza ya kwamba yeye amenieleza kuna mambo ambayo unamfanyia na hapendezwi nayo. Amekaa kwa nyumba bila amani, halali, hakuli, sijui nini nini, kwa hiyo mawazo yenye ako nayo.
Sasa mwambie. Simtaki. Simtaki mimi.
Hapana, unajua nasikia aki Mary.
Lakini niko chini ya miguu yako.
Mary.
Niko chini ya miguu yako.
Mary, Mary, kumbuka, Mary kidogo kidogo tu Mary, Mary kidogo tu.
Chini ya miguu yako Mary.
Mary kidogo.
Usiniache Mary, nakwambia usiniache Mary. Usiniache Mary, usiniache.
Sikutaki mimi ama nikuchape.
Mary, Mary, Mary. Aki, ukiona mwanaume amekupigia magoti, ukiona mwanaume amekupigia magoti, elewa. Aki, amenitafuta na akisema nataka tumpatanishwe. Please elewa kumsamehe kama alikuwa amekosea, please uweze kumsamehe. Coach Kundu, unasema
Mary, mimi nakupenda Mary. Hata hilo mimi niko tayari Mary kufanya kila kitu. Niko tayari hata kuosha nguo kila siku. Mimi kila siku nitakuwa naamka saa 10 naosha nguo, niko tayari. Mimi Mary, mimi nakwambia niko tayari Mary, lakini usinifanye Mary. Mary wewe mwenyewe wajua Mary vile penye tumetoana Mary, penye umenitoa Mary, si fresh Mary.
Nilikuwa nakupenda.
Hata mimi nakupenda Mary.
Lakini ulinikosea.
Nisamee, ndio maana tuko hapa, nisamee Mary. Mary, sio ukiniacha sio nataka mimi niende nikafe.
Enda
Mary, Mary.
Usiniambie hivyo. Nisamee.
Mary.
Mary, nisamehe, Mary.
Kumbuka ya kwamba mtu huwa anakosea makosa.
Hata usiniongelee.
Wanasema tulia, tulia kidogo Mary.
Hata usiongee hapa.
Nataka tu kuambia kitu.
Usiniongeleshe pia.
Hapana, iko hivi Mary. Unajua wanasema kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. So please, kama mwanaume ameomba msamaha, kuwa tu na hiyo roho, susha tu roho uweze kumsamehe kama mtawezana kurudiana. Kosa amekubali, kama ni kuosha nguo, kama ni kuosha nguo atakuwa anaosha kutoka saa 10, hata kama kumop nyumba atakuwa ana mop, kama hey, mambo yote
Mary, mimi niko chini ya miguu yako, Mary.
Hizo kazi zote atafanya.
Mimi
amesema atafanya zote.
Atafanya.
Atafanya zote.
Sawa.
Mimi niko
Kama atafanya sawa.
Sasa
Kama
Kama amekubali kufanya kila kitu,
Mimi
Aya, sawa.
kwa sababu mrudiane pamoja, au sio?
Sawa, sawa, sawa.
Si ndio? Sawa, Coach Kundu.
Sawa.
Uona mmeweza kupatana, Mary amekubali, mambo yote yatakuwa sawa, amesema mtarudiana.
Sawa.
Huyu mtoto mimi nampenda.
Ehe. Na pia amesema anakupenda.
Mimi nampenda kweli. Yaani huyu mtoto akinia sana.
Unampenda?
Yaani huyu mtoto yani mimi kama vile sijui anavyopenda. Yaani huyu mtoto mimi nampenda mpaka yani wiki mbili tulikuwa hatuzungumzi bwana.
Unajua
Mimi hata nilikuwa sili wa.
sasa kwa ishara ya kuonyesha kwamba amepatanishwa, ni lazima muweze kusalimiana, muweze kusalimiana.
Hata si kusalimiana tu.
Yes.
Mary.
Ehe.
Jamani, hebu njoo jamani tukae huko.
Ni ukweli, ni ukweli mnapendana, ni ukweli sana. So Coach Kundu, muone mmeweza kupatana, mmeweza kupatanishwa na bibi yako, mlikuwa mnalumbana, sasa mtaendelea kulumbana.
Naam. Naam.
So unaweza ambia bibi yako maneno matamu ya mwisho.
Hatulumbani tena bwana. Mimi bwana, mimi nataka kuambia bwana, bibi, mimi nakupenda sana. Yaani mimi katika watoto wote, yaani mimi mtoto, yaani mimi nakupenda.
Asante.
Unampenda kama nini Coach Kundu? Unampenda kama nini?
Mimi nampenda kama ile nini. Nampenda, yaani mtoto mimi nampenda kama wajua ile yaitwa ile nini yaitwaje baby, yaitwa nini ile ambayo wapenda kunipikia sana ile tukipika ile yaitwaje huwa yaitwaje?
Unampenda?
Yaitwaje?
Ile mudhokoi.
Unampenda kama mutogoi.
Kama mudhokoi.
Aya, Mary, nimeona Coach Kundu amekuambia maneno matamu. Pia unaweza mwambia maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho show.
Bibi wangu nakupenda.
Na hata mimi nakupenda sana.
Unampenda kama nini Mary?
Nampenda kama peremende.
Unampenda kama peremende. Kumbuka kwamba hii ni Patanisho Show na hii ndio Eni Mpole Patanisho Show.
Sasa si wacha tukuache, sisi tuende zetu bana.
Asante sana Coach Kundu.
Tunashukuru.
Na nimekubali, nimeshukuru sana kwa ualiko wenu. Kumbuka kwamba this is Eni Mpole Patanisho Show na kumbuka hii ni patanisho ambayo imeweza kupatanishwa pamoja na nimeshukuru sana. Kumbuka kwamba tuko nani the next episode kwa Eni Mpole Patanisho Show, au sio? Tupatane the next episode hapa.